Nataka umgeukie jirani yako alafu umwambie kitu kuhusu wewe. Mwambie kuna kitu kizuri kuhusu mimi. Mwambie there is something good about me. Inawezekana alikuwa hajui au labda anakuangaliaga tu anakuchukulia poa. There is something good about you. There is something good about you. Nakumbuka zamani nikiwa labda second year au third year, siku moja doctor amenipa kufanya presentation. Nimemaliza kufanya ile presentation, akaniangalia akasema there is something good about you. Nikaondoka hapo nikiwa nimesikitika sana. Nikatoka hapo nikiwa nimejisikia vizuri. Ni vizuri ujue kwamba kuna kitu kizuri kuhusu wewe. There's something good about you. Something good about you. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi tena ya kuwa hapa. Kimaalum sana niwashukuru viongozi, Chairman Chair Godson, Makamu Chairman Faith, pamoja na timu nzima ya uongozi. Mungu awabariki sana sana kwa kunipa nafasi ya kuwa hapa, lakini pia Mungu akubariki na wewe kwa kuwa sehemu ya kusanyiko hili takatifu la Bwana kwa siku hizi tatu. Naamini kuna kitu cha kukujenga ambacho umekipata. Naamini hivyo, mimi ninashuhudiwa hivyo. Kwa sababu muda wangu sio mwingi, naomba niende right away kwenye kile ninachotaka kusema leo. Video zote ziko YouTube, kwa kama hukuwepo jana au juzi unaweza ukazipata. Leo niruhusu niendelee tu. Jana tuliishia kwenye kuongea kuhusu umuhimu wa ufahamu kwenye kuabudu. Umuhimu wa ufahamu kwenye kuabudu. Sasa unajua ibada huwa inakuwa. Ibada ni kama kiumbe hai. Ibada huwa inakuwa. Kwa mfano level yako ya ibada uliyokuwa nayo wakati unaokoka haipaswi kuwa ndo level yako hiyo hiyo ya ibada miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, miaka 20 baadaye. Ibada huwa inakuwa, ibada pia huwa inakufa. Kwa hiyo usipokuwa makini hii ibada inaweza ikafa pia. Usipokuwa makini pia ibada inaweza ikawa stagnant, inaweza ikadumaa. Inaweza ikadumaa. Kwa hiyo ibada huwa inakuwa pia. Ibada inakuwa kivipi? Ibada inakuwa unapokuwa kwenye revelation. As you grow in your revelation of who God is, then also you are utapata depth zaidi kwenye worship. The level of your revelation in a direct correlation with your level of worship. Your level of understanding, your level of revelation of who God is, ina impact ya moja kwa moja. Ina impact ambayo iko direct proportional kwenye depth yako wewe ya ibada. Kwa namna mojawapo ya kukua katika ibada ni kukua katika ufahamu wa Mungu ni nani kwako wewe. Unavyozidi kumfahamu Mungu, unavyozidi kumuelewa Mungu alivyo, ndivyo unavyozidi kupiga hatua kwenye kina, kwenye eneo la ibada. Kwa kadri Mungu anavyojifunua kwako, ndivyo ibada yako inavyoendelea kuwa ya kina zaidi. Ndivyo ibada yako inavyoendelea kuwa ya kina. So every encounter and every revelation of God through his word, it will result into more depth in you as a worshipper. Every encounter that you have with God, every revelation that you have of God through his word, it will affect your worship. Unavyomfahamu, ukisoma andiko ukapata ufunuo, likakupa kina kwenye kumuelewa Mungu, maana yake tayari linakuwa limeathiri pia na ibada yako. Hiyo siku ukimwabudu Mungu utamwabudu kwa level nyingine, kwa sababu umepata ufahamu wa tofauti. Kwa sababu umepata ufahamu wa tofauti. Unajua revelation is progressive. Theologically tunasema revelation is progressive. Yaani Mungu tunaendelea kumfahamu siku baada ya siku. Hivi ni lini Mungu alianza kutambulika kama Yehova? Adamu alikuwa anamjua Mungu kama Yehova? Mungu alijitambulisha kwa mara ya kwanza kama Yehova kwenye kitabu cha Kutoka, wakati anaongea na nani? Na Musa. Kwa kina Ibrahimu wote hao, yani Yehova labda watakuja kuisikia huko mbinguni. Lakini revelation is progressive. Mungu anajifunua progressively hata kwenye maisha yako wewe. Hata hizi siku 3 za semina ambazo tumekuwa nazo, kuna level mpya ya ufahamu ambao umeingia. Sasa hii level mpya maana yake tayari imeathiri ibada yako kwa Mungu. Nani ambaye kwenye devotion yake alikuwa anakumbuka alichokuwa anajifunza hizi siku mbili tatu na akawa serious zaidi? Najua mtanyosha mikono, lakini that is true. It's true. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu unaathiri ibada moja kwa moja. Sasa tulisoma juzi kuhusu Yohana kwenye Ufunuo.
Jinsi ambavyo alivyokutana na Yesu akamuona katika ukuu wake, iliathiri ibada yake, alianguka akamwabudu. Sasa ukikutana na Yohana kwenye Yohana 22 mstari wa 8, amini Ufunuo 22 mstari wa 8, Yohana anapata revelation nyingine tena. Anaona kitu kipya ambacho mwanzoni alimuona Yesu tu, alafu akaambiwa vitu vingi, lakini hapa Mungu anamtobolea tena dirisha lingine, anaona kitu kingine. Ngoja nikuonyeshe hapa kilichotokea. Ufunuo 22 mstari wa 8. Biblia inasema, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo niliposikia na kuyaona, na alianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Alikuwa ameona mambo gani? Yohana alikuwa kwa mara ya kwanza walipofika sura ya 22, ndio malaika aliyekuwa naye akamwanza kumuonyesha mambo ya mbingu mpya na nchi mpya. Akaiona Yerusalemu mpya ile itakavyokuwa, paradiso ile ambayo itakuja baada ya Yesu Kristo kurudi. Sasa hadi hapo Yohana alikuwa hajaona kitu cha aina hiyo. Alifikiri labda amemaliza. Yaani kwa hatua aliyopewa mbinguni kuanzia mwanzoni, alikuwa amefikiri Bwana saizi sura ya 23 labda tuna finalize. Lakini kwa Mungu hakunaga kumaliza. Yaani kwa Mungu ni surprise baada ya surprise baada ya surprise. Kwa akaonyeshwa tena kitu kingine. Response yake ilikuwa ni nini? He worshipped again. Anasema akaanguka, yani hadi akasahau kwamba yule aliye naye sio Yesu tena ni malaika. Akaanguka akajikuta anamwabudu malaika. Malaika akamwambia hapana, usiniabudu na mimi ni mtenda kazi tu kama wewe. Nikupe theological concept. Sehemu yoyote kwenye Agano la Kale ukikuta malaika ameabudiwa na akapokea hiyo ibada, unajua huyo malaika alikuwa ni Yesu kabla hajaja katika mwili. Anaitwa Christ, pre-incarnate Christ. Kwa hiyo ukikutana na malaika sijui amekutana na Yoshua. Akamuuliza Yoshua, anamuuliza huko upande gani? Huko upande wetu au upande mwingine? Yule malaika wa Bwana akamwambiaje? Akamwambia literally na paraphrase, akamwambia I'm not here to take sides. I'm here to take over. Huo ni ubabe wa Yesu. Yoshua akaabudu. Ukiona amepokea ibada, unajua huyo hakuwa malaika wa kawaida. Kwa sababu malaika hawaabudiwi. Ukiona ameabudiwa na akapokea ibada. Ukiona si Gideoni amekuja ametoa uvumba, ametoa sadaka, imepokelewa, unajua huyo hakuwa malaika wa kawaida. Na mara nyingi utakuta imeandikwa kwa herufi ile M imeandikwa malaika wa Mungu, ile M imeandikwa in capital letter. Hiyo ilikuwa ni bonus tu ya kuja ibadani. Sasa alivyoona Yohana, alivyopewa revelation ya mambo yajayo, response yake tena ilikuwa ni kuabudu, ilikuwa ni ibada tena. Ilikuwa ni ibada. Unajua kila mara Mungu anapojifunua kwangu mimi hapa binafsi kwa ukubwa, kitu cha kwanza kinachoathirika huwa ni ibada yangu. Huwa ni ibada yangu. Mungu amefanya vitu vingi remarkable kwenye maisha yangu mimi binafsi. Na mara zote, yani kuna muda naamka asubuhi nataka kwenda kufanya devotion, nikifika nikakumbuka tu Mungu alichofanya jana, yani right away na sihitaji wimbo wa kuabudu, yani tayari ninakuwa niko rohoni, nimekumbuka tu kile ambacho Mungu alifanya jana, kile ambacho Mungu alinitendea kipindi fulani kwenye maisha yangu, na viko vingi. Kwa kila mara Mungu anapojifunua upya, anakuwa amekupa level nyingine tena ya depth kwenye ibada. Kuna muda nikiukumbuka tu wema wa Mungu kwenye maisha yangu, jinsi ambavyo labda kipindi fulani maisha yangu yalikuwa hayana mwelekeo sana kiroho, lakini Mungu hakuruhusu nife. Hebu fikiria kipindi kile ambako ulikuwa umejikoroga sana, yani umempa shetani mlango. Unajua mojawapo kati ya athari za dhambi ni kwamba dhambi inamchongea shetani lami ya kuingia kwenye maisha yako. Na Biblia inasema shetani haji ila kufanyaje? Kuchinja kwanza. Mbona mnakimbia hiyo kuchinja? Kabla hajaharibu anachinja na kuharibu na kuua. Sasa hebu fikiria kuna mara ngapi tumempa shetani nafasi hapo hajatuua. Kwa kuna muda ukikumbuka tu wema wa Mungu, right away inakuingiza kwenye ibada. Inakuingiza kwenye ibada. Unajua kuna mtu anasema mimi I'm just not emotional. Ndio maana kanisani waga huwezi kunikuta nalia. Hiyo sio sifa. Hii inaonyesha tu kwamba wewe bado hujafikia depth, hujafikia kina cha kuelewa wema na uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna level ukifika machozi yanakuja tu kwa sababu umefika mahali Umeelewa. Kila mara ninaposoma neno nikapata ufunuo mpya, huo ufunuo huo unaniongezea kina kwenye ibada yangu, unaongeza quality kwenye ibada. Ndio maana Mtume Paulo anasemaje kwenye Waefeso 1:17? Anasema, anawaambia Waefeso, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Kwa nini? Hivi unajua ukiwa na roho ya hekima na ufunuo, ukawa ukisoma neno unapata ufunuo wa Mungu, unamjua Mungu zaidi, changamoto zako zote zitakuwa zimefikia mwisho. Kwa sababu kwanza ukienda kwenye ibada, ukienda kuabudu, utaabudu kama mtu ambaye anajua kwamba Mungu ni nani. Kwa hiyo Paulo anawaambia Waefeso, asilimia kubwa ya changamoto zenu mkishakuwa tu na roho ya hekima na ufunuo, mkaweza kumjua Mungu vizuri. Yaani ukisoma neno ukapata revelation, ibada yako ita improve, maisha yako yata improve. Sasa hii hapa ni prayer point. Zamani mimi I read books. Nilisoma kitabu cha Kenneth Hagin. Kenneth Hagin yeye ndo aliniintroduce kwenye huu mstari. Yaani alinifanya nikaanza kuuzingatia. So unajua kuna mistari ya Biblia unaweza ukawa tu unasoma, unasoma, unasoma. Lakini hiyo siku sasa yeye ndo wakati nasoma kitabu chake kimoja hapo, sikumbuki ni kipi, nikakutana na hii, akasema yeye alivyosoma huu mstari aliufanya ukawa prayer point yake kwa miezi 6 mfululizo. Yaani akawa kwenye maombi yake anakuja tu hapa. Anasema Mungu, Paulo amesema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Sasa akifika pale anasema Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo Baba wa utukufu unipe mimi roho ya hekima na ufunuo katika kukujua wewe, macho ya moyo wangu yatie nuru. Akaendelea pale, anasema aliomba hivyo kwa miezi 6. Baada ya hapo aka explode, he exploded. Akawa akishika Biblia hivi inakuwa live, ina nini kama vile mistari inaruka inakuja, inatoka kwenye Biblia inaingia kwenye moyo wake. Kilichobadilika ni nini? Ni roho ya hekima na ufunuo. Roho ya hekima na ufunuo. Unajua hizi ndio prayer point zinazopaswa kuwa prayer point za Mkristo hizi. Yaani wewe ukienda kwenye maombi yako inabidi asilimia kubwa wewe unaomba maandiko. Wewe unamuomba Mungu akupe roho ya hekima na roho ya ufunuo. Usiombee mahusiano tu kila siku na kumuomba Mungu hela tu. Unajua kuna vitu ukipata ufunuo wa neno wala hutahitaji hela, hutahitaji kuomba hela. Yaani hela zitakuja kwa sababu neno lina kila kitu. Kwa hiyo ukipata ufunuo halisi wa Mungu, huo ufunuo wa neno utakuwa na impact kwenye ibada yako. Sasa kwa dakika chache nataka nikupe faida za kuwa mwabudu halisi. Nitakupa faida za kuwa mwabudu halisi, muda ukinitosha nitakupa na vizuizi vya ibada ya kweli. Alafu muda ukitosha, kwa maelekezo chairman alionipa, tutakuwa na muda wa maswali mfupi kama dakika 5-10. Alafu pia nilikuwa natamani kuomba. Nilikuwa natamani tuombe. Lakini sasa hiyo hapo inategemea kwamba mlikuja ibadani saa ngapi, tukaanza ibada saa ngapi na muda wa kumaliza utafika saa ngapi. Faida ya kwanza ya kuwa mwabudu halisi ipo kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 91. Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza pale. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tunapofanya ibada, tunachokifanya ni kwamba tunaingia mahali pasiri pa Bwana. Tunaingia mahali pasiri pa Mungu. Sasa Mungu anasema ukikaa katika mahali pasiri pa Mungu, ukiestablish maisha yako. Juzi tulisema kwamba ibada ni maisha, sio tukio. Sio kwamba Mungu unamtembelea mara moja moja, mara mbili, mara tatu kwa wiki. Mungu anataka uweke makazi yako kwenye mahali pake pasiri. Yaani ufikie level ambayo kila unachokifanya wewe ni ibada kwa Mungu. Sasa Mungu anasema faida yake mojawapo ni kwamba ukikaa mahali pasiri kwa Mungu utatembea katika uvuli wa Mwenyezi. You shall abide under the shadow of the Almighty. Uvuli unawakilisha nini? Hili neno uvuli linawakilisha ulinzi wa kimungu. Linawakilisha provision ya kimungu. Paulo anasema my God shall supply all of your needs according to your riches and glory in Christ Jesus. Kwa kuna muda unamuomba Mungu vitu, kumbe Mungu anataka tu ukae naye. Alafu ukishakaa naye vitu vingine vyote vinakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ukikaa mahali pasiri pa Mungu, ukiwa mtu wa ibada ya kweli, mojawapo ya vitu ambavyo vitabadilika kwenye maisha yako ni kwamba utakuwa unatembea katika uvuli wa Mungu.
Utakuwa unaishi katika ulinzi wa kimungu. Hautakuwa unapatwa tu na vitu kwa bahati mbaya. Hivi ni mfalme gani yule wa Israeli ambaye alikuwa ni Ahabu au nani, ambaye alipigwa tu na mshale ambao ulirushwa tu, yani sio hata kama mtu alikuwa anamlenga, yani mtu tu alikuwa anarusha tu mshale tu ili mradi afu ukampiga. Huyo ni mtu ambaye hakai katika uvuli wa Mungu. Kuna vitu vingi tu vinatupata tunapambana navyo, kumbe kimsingi tungekuwa tunakaa katika uvuli wa Mungu wala visingetupata. Unajua ulimwengu wa roho ni halisi kuliko ulimwengu wa mwili tunaoishi. Unajua Mungu, Biblia inasema Mungu ni roho, si ndio? Kwa hiyo Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unafikiri Mungu aliyeumba ulimwengu wa roho atakuwa anakaa kwenye ulimwengu ambao ni inferior kwenye ulimwengu huu wa mwili tunaokaa? Kwa ulimwengu wa Mungu ambao ndio ulimwengu wa roho ni ulimwengu superior. Na vitu huwa vinatokea kwenye ulimwengu wa roho muda mrefu sana kabla havijatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani kinachotokea kwenye ulimwengu huu wa mwili ni marudio tu ya vitu ambavyo vilishatokea tayari kwenye ulimwengu wa roho. I'll give you an example. Mwezi wa 4 tulikuwa na safari trip tu na mke wangu na rafiki yangu na mke wake. Kwa tulikuwa tunafanya road trip. Tunaenda mahali. Sasa kabla hatujaenda ile safari, yani kama tunaondoka kesho, kama leo nafikiri au jana yake, mke wangu tu akawa anajisikia moyoni kwamba Roho Mtakatifu anaugua, yani anataka aombe. Kwa hiyo wala hakuniambia. Kwa hiyo nimerudi, imefika kesho asubuhi ndo tunaondoka. Leo akaamka kama saa 8 si usiku, akaomba hadi asubuhi ule muda tunaondoka. Tukaenda. Tumefika ile siku ambayo tunarudi saa 11 tu mimi na mke wangu tukaamka kwa ajili ya kufanya devotion, tukajikuta tu Roho Mtakatifu ameshuka, devotion haiishi. Kwa tukaomba katika Roho, tukaomba tukaomba hadi asubuhi labda saa moja moja hivi na nusu, tukapata breakfast, tukafanya mambo tuliokuwa tunafanya, alafu tukaondoka. Tumeondoka, mimi ndo nilikuwa naendesha. Tumefika kwenye kona hizi za Tanga, ukishatoka Segera kama unaenda Dar es Salaam. Tumeenda ghafla tu tukakutana na lori limeharibika liko barabarani kwenye kona. Sasa tumelikuta, nimeliona kabisa, tulikuwa speed kidogo. Kwa hiyo nimeliona nikasema okay, kwa umbali huu ngoja nishike brake alafu tusimame. Kwa sababu huku upande wa pili kulikuwa kuna gari inakuja, lori lingine linakuja. Lakini katika hali isiyokuwa ambayo siwezi kuielezea hadi sasa hivi, nimekanyaga brake hadi mwisho, brake haija, yaani hata gari haijashtuka. Ipo kwenye speed ile ile, na hapa kuna lori, hapa kuna mtu ana overtake, huku kuna yale magema yale ya barabara yale. Wenzangu hapo pembeni, mke wangu namsikia hapa nyuma anakemea kwa jina la Yesu, lakini hakuna mtu aliyeniambia cha kufanya, sifanye hivi. Kuna muda huwa anamtania mke wangu nikiwa naendesha, huwa ananifundisha sana. Niambia okay, mke wangu, mbona ile siku pale wakati tunapata ajali hukunifundisha, hukuniambia hata shika brake au fanya nini? Lakini ilikuwa ni very sudden. Lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mambo huwa yanatokea kwenye ulimwengu wa roho muda mrefu kabla hayajatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa kwa sababu tulikuwa tumeomba, yani nilikuwa na amani, yani nilikuwa na utulivu wa kutosha. Roho Mtakatifu akaniambia kabisa, hapa huwezi kwenda huku wala huwezi kugonga. Yani kugonga is not an option. Kwa hiyo nenda kushoto huko kwenye gema. Nikaenda, gari ikayumba mara mbili tatu, ikakaa stable, alafu tulivyopita tu ile lori hatujagonga breki zikarudi, gari ikasimama. Tukarudi barabarani, breki ziko kawaida, tukarudi hadi Dar es Salaam. Lakini Roho Mtakatifu alisensi hicho kitu, yaani kwenye ulimwengu wa roho kilikuwa kishatokea. Mnaweza mkaona ajali mkafikiri imetokea sasa hivi, kumbe ilitokea labda wiki nzima ishapita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukikaa katika uvuli wa Mungu unampa nafasi. Fikiria haya masaa yote ambayo mke wangu aliomba usiku, fikiria pia na ule muda tulioomba asubuhi. Tulichokuwa tunafanya ni nini pale? Tulikuwa tunakaa katika mahali pasiri pa Mungu ili tutembee sasa katika uvuli wake. Na tukitembea katika uvuli wa Mungu, shetani anakuwa hana nafasi. Kwa mwabudu halisi ni mtu ambaye anakaa katika uvuli wa Mungu. Ni mtu ambaye anakaa katika uvuli wa Mungu. Mwabudu halisi ni mtu mwenye neema, ni mtu mwenye upako, ni mtu ambaye muda wote ana harufu ya Mungu. Kwa sababu ujue mara zote unanukia kama kitu ambacho umekaa nacho karibu. Umeshawahi kumhagi rafiki yako aliyepuliza perfume kali? Ukiondoka hapo unakuwaje? Unanukia kama yeye, si ndio? Na hapa naongelea rafiki yako wa jinsia moja. Sasa hiyo harufu hiyo pia hata kwa Mungu ni hivyo hivyo.
Yaani ukikaa karibu na Mungu muda mrefu, ukiondoka hapo unaondoka na harufu ya kimungu. Unaondoka na upako. Mtu ambaye anakaa mahali pasiri pa Mungu ni mtu ambaye ana upako muda wote. Ni mtu ambaye nguvu ya Mungu ina flow muda wote. Ni mtu mwenye neema, ni mtu mwenye kibali, ni mtu ambaye ukimwangalia usoni hivi unaona mtu ambaye ana uhai ndani yake. Unaona nuru, unaona neema ya Mungu. Huyo ni mtu ambaye ni mwabudu, ni mtu ambaye ni mwabudu halisi. Mwabudu halisi ni mtu ambaye akija mahali analeta uamsho. Yaani akija mahali akakuta watu wamepoa poa, watu wanaishi ishi maisha tu ya elimradi. Akija yeye anakuja na nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikawa revive na watu wengine. Mmoja wapo kati ya wahubiri wangu favorite anaitwa Yohanes Amriza. Yohanes Amriza alisema, "We are not thermometers that measure temperature. We are thermostats that bring temperature. We don't pray for revival. We bring revival. We are the revival." Yaani uamsho ni wewe. Wewe sio mtu wa kuombea uamsho, unatakiwa wewe ukija ndio unaleta uamsho. Wewe sio mtu wa kupima joto. Unajua nyie pia mnapima pima wagonjwa sana joto, eh? Kwa wewe sio thermometer ambayo inapima wagonjwa joto. Yaani wewe ni mtu ambaye ukimpima mtu unampa joto. Kwa sababu wewe ni thermostat. Una effect kwenye mazingira yako. Sasa hiyo inawezekana kama you are a true worshipper, kama you are a true worshipper of God. Labda niruke hivi vitu kadhaa alafu kwa sababu naona muda wangu unakimbia. Kitu cha pili, faida ya pili, worship is a weapon. Hebu sema worship is a weapon. Ibada ni silaha pia. Ibada ni silaha. Unajua mara nyingi tunasema kwamba Sauli alikuwa na mkuki. Mnakumbuka kipindi kile Sauli, Daudi anampigia kinubi alafu anamrushia mkuki anataka kumuua. Sasa mara nyingi tunasema Sauli alikuwa na mkuki alafu Daudi hakuwa na chochote. Lakini Sauli alikuwa na mkuki alafu Daudi alikuwa na ibada. Kuna level ambayo hata mikuki huwa haiwezekani kukupata. Nashangaa tu kitu kimepangwa, silaha imefanyika kinyume na wewe, alafu hata walioifanya hawaelewi kilichotokea. Kwa sababu kwa Sauli, Daudi alikuwa very close to him, alafu akachukua mkuki. Nakumbuka Sauli alikuwa ni a warrior, is a giant and is a warrior. Akasema huu mkuki nampiga mara moja tu. Anashangaa amerusha mkuki, mtu amekwepa. Amekwepa saa ngapi hajui. That is a life of a worshipper. Kwa nini? Kwa sababu worship is a weapon. Yaani ukiwa mwabudu halisi kuna vita zitakuwa zinapita tu pembeni yako. Zinapita mbali. Zitakuwa zinapita mbali na wewe kwa sababu worship is a weapon. Biblia inaongea kuhusu Samueli, utasoma mwenyewe haya maandiko, sina muda wa kusoma. Samueli, Biblia inasema watu walivyotumwa kwenda kumkamata nabii Samueli, walivyoingia tu mjini kwake, nini kilitokea? Walishukiwa na nguvu ya Mungu, wakaanza kutabiri. Sauli ameenda anataka kwenda kumkamata Daudi, amefika pale akapigwa na nguvu ya Mungu. Yaani ameingia kwenye mji wa mtu wa Mungu Samueli, ameshukiwa na nguvu ya Mungu hadi akagaragara, hadi akavua nguo, mfalme wa Israeli. Hamna mtu amempiga. Utaenda kumshtaki Samueli kwamba amekugusa? No, he's just a worshipper. Yaani Samueli alifikia level akawa kama ni rada fulani, yaani sehemu aliyopo Mungu ametamalaki hilo eneo. Hayo ndo maisha ya mwamini, ndo maisha ya mwamini. Lakini kitu cha tatu, worship creates an atmosphere for the supernatural. Ibada inatengeneza mazingira ya mambo ya kiungu, mambo ya ajabu kuweza kutokea. Unakumbuka Elisha, Biblia inasema kabla Elisha hajatabiri alifanyaje? Aliita mtu mwenye kinubi aje apige mziki, aje aabudu. Wakati ibada ilipofanyika, Roho wa Bwana akamshukia akaanza kutabiri. Worship ina create an atmosphere. Matendo sura ya 13 mstari wa 2, Biblia inasema kuhusu Petro, kuhusu Paulo na Barnaba. Biblia inasema walivyokuwa katika ule mji wa Antiokia, kwenye kanisa la Antiokia. Biblia inasema hata walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, hebu sema ibada. Hata walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, hiyo ni atmosphere tayari wametengeneza. Nakumbuka Barnaba na Sauli walikuwa kwenye kipindi ambacho wanatafuta clarity ya purpose yao. Mungu, unataka kufanya nini na maisha yetu? Tumekaa hapa Antiokia zaidi ya mwaka, unataka kusemaje? Biblia inasema hata walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hiyo ni clarity of purpose au sio clarity? Hiyo clarity waliipata baada ya kutengeneza atmosphere of worship. Baada ya kutengeneza atmosphere of worship. Kwa hiyo unajua spirits respond to atmospheres. Roho zote njema na mbaya huwa zina respond kwenye atmosphere. Umeshai kulala umevaa earphone unasikiliza Bongo Flava, alafu ukajikuta umekabwa na mapepo? Kama bado haijawahi kutokea, itakutokea siku moja, labda uache kusikiliza Bongo Flava. Lakini ukitengeneza atmosphere ya kipepo, mapepo yanakuwa attracted. Yaani unakuta pepo lilikuwa linapita zake tu huko KCMC, linaenda zake sehemu nyingine, labda lina appointment yake huko mahali, alafu linapita room kwako, linasikia, ah, mbona huo wimbo wa kwetu huo, linavutwa, linaambiwa karibu. Atmosphere imetengenezwa. Kwa hiyo unashangaa tu kwenye ndoto yako unaota vitu ambavyo kuna mtu anafikiri ana spiritual husband, kumbe tu ni kwamba huwa ana attract spirits kupitia atmosphere anazotengeneza. Nilikuwa namsikiliza pastor mmoja wa Marekani, alienda kwenye concert ya mwanamuziki mkubwa, nikimtaja hapa wote mnamjua, sitaki kumtaja kwa sababu sitaki kumpa umaarufu wote, lakini alienda kwenye hiyo concert yake kwa sababu akiwa hivi hivi ameokoka, akiwa ni mchungaji, anasema kuna sababu zilimfanya aende pale. Sasa alivyokuwa pale, wakaimba wale wanamuziki ama underground wakaimba. Baadaye sasa usiku wa manane ule kama kawaida ndo akaja sasa mwenyewe yule, anasema amekuja, ameimba wimbo wa kwanza, ameimba wimbo wa pili. Sasa kumbuka huyu mchungaji yuko rohoni, yaani yuko pale lakini antena zake za kiroho zipo. Anasema ghafla akahisi kuna wingu zito la depression limeingia, yaani kuna spirit of depression imemwagwa ghafla. Kwa hiyo unashangaa baada ya hapo suicide rate imeshoot. Unashangaa roho imeingilia wapi? Atmosphere. Atmosphere imetengenezwa. Na rafiki yangu tena mwingine yeye Mungu alimuonyesha, kulikuwa kuna tamasha, sio tamasha, linaitwaje? Festival kule Dar es Salaam ya mwanamuziki tu hapa Tanzania. Mungu akamuonyesha kwenye maono kwamba baada ya lile tamasha roho ya mauti itamwagwa kwa level ya juu sana. Kwa hiyo shetani pia huwa anatengeneza atmosphere ili aweze kupitisha vitu vyake. Kwa hiyo kama unataka ili uweze kuwa mwabudu halisi, inabidi ujifunze namna ya kucontrol atmosphere yako. Ucontrol unasikia nini? Unasikiliza nini? Unasikia vitu vya aina gani? Kwa sababu hivyo vitu vyote vina impact. Unasoma nini? Kuna wasoma novel hapa, unasoma novel za romance ambazo zimepitiliza, alafu ukilala usiku ukaota vitu ulivyovisoma, unafikiri kwamba umepagawa na mapepo. Umecreate an atmosphere. Umemake room, umemake room kwa ajili ya hivi vitu kwenye ufahamu wako, kwenye ufahamu wako. Kwa the same way ukitengeneza atmosphere ya worship, ukatengeneza atmosphere ya neno la Mungu, ukasikiliza, ukatengeneza atmosphere ya mahubiri, utashangaa itakuwa rahisi sana kwako wewe kuconnect na ibada. Yaani ukija kwenye corporate worship hivi, itakuwa rahisi sana wewe kujikuta tu ume connect to the frequency, umeanza kuflow, umeanza kumsikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu atmosphere yako kuanzia hata kabla hujaja ibadani ilikuwa ina support, ilikuwa ina fuel roho yako. Kwa ukija hapa inakuwa rahisi. Unajua mtu ambaye hayuko rohoni huwa anakuwa amechangamka sana kwenye kipindi cha sifa. Pambio. Juzi tulisema kusifu kuna wapasa watu waliookoka. Kuna wapasa watu ambao ni wenye pumzi, kila mwenye pumzi Biblia. Kwa kwenye kila mwenye pumzi kila mtu huwa anaingia hapo. Step tu kucheza. Kila mtu anacheza. Sasa ukitaka ujue sasa kweli wewe ni mwabudu halisi, twende kwenye kuabudu. Ukifumba macho huwa unaona nini? Tukiwa tunaabudu wewe ukiwa unaimba wewe ni chanzo, akili yako huwa inakuwa wapi? Kama ukiimba wewe ni chanzo, una connect na mbingu. Unaanza kumuona mfalme, unaanza kumuona Mungu unayemwabudu, ujue kwamba wewe ni mwabudu halisi. Kama ukifunika macho unaanza kukumbuka vitu vyako vingine ulivyokuwa unafanya, maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba unahitaji maandalizi kabla ya ibada. Kipindi tukiwa olevo, mimi nilisoma Faraja Seminari, shule almost shule nzima tu. Umesoma Faraja ni? Huyo hapa mwenzangu mwingine.
Kwa wakati siku moja tuko ibadani, tumeimba, tulikuwa tuko kama 600 hivi. Na wote almost wote tumeokoka. Kwa kama ni wapiga vyombo, yani hapo kuna watoto wa wachungaji ambao wanapiga mziki yani like nobody's business. Kwa mziki unapigwa, kuimba. Hebu vijana teenagers 600 hivi mkiimba mnaimba kwa staili gani? Tulikuwa tunaimba hadi tunanyanyua viti, tunapanda juu. Yaani ukitukuta tunaimba utasema hakuna watu kama hawa. Halafu sasa siku moja tumemaliza kuimba, tumemaliza kuabudu, tumeimba tenzi. Mwalimu wetu tu mmoja, Roho Mtakatifu akasema naye. Akaja pale mbele akasema, jamani, muda wote mkiwa mnaimba, hili ndilo andiko ambalo lilikuwa linakuja moyoni mwangu. Watu hawa wananiabudu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Bila shaka alitutia moyo sana, si ndio? Alitupa reality check, na huo ndio ulikuwa ukweli. Huo ndio ulikuwa ukweli. Ile siku mimi binafsi iliniingizia hofu ya Mungu ambayo hadi sasa hivi natembea nayo, kwamba Mungu sio mtu sio wa mazoea. Na juzi tulisema kwamba God is not desperate. Sio kwamba Mungu anatafuta tu jamani, mtu yoyote tu atakayeniabudu leo ili niweze kulala usiku. Mungu yuko sufficient. Kwa Mungu anatafuta quality kwenye ibada. Mungu anatafuta quality. Sasa ili uweze kumpa Mungu ibada yenye quality, lazima uwe ni mtu ambaye unafanya maandalizi. Ni mtu ambaye unafanya maandalizi. Lakini pia worship is a technology that activates heavenly blessings. Mwabudu wa kweli siku zote ataactivate baraka za Mungu. Mnamkumbuka Nuhu? Na Biblia inasema Nuhu alivyotoka kwenye safina, wanyama wale wale, kumbuka wanyama wote wamekufa, lakini wanyama wale wale wachache aliokuwa wametoka nao, cha kwanza alijenga madhabahu akamwabudu Mungu, akamtolea sadaka. Kilichotokea baada ya hapo ilikuwa ni nini? Baraka ya Bwana ikaja ambayo tunaishi nayo hadi leo, si ndio? Mungu akasema never again. Kwa hiki ulichofanya, kwa hii harufu niliyoipata, kwa hii quality iliyopo kwenye hii dhabihu uliyoitoa, never again will I do something like this. Ndio upinde ukaja. Kwa atmosphere ya worship ina activate baraka za Bwana pia ziweze kuwa halisi kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu. Vizuizi vya ibada ya kweli. Vizuizi vya ibada. Labda nitasema kimoja, naona muda wangu umeenda. 2 Corinthians 7:1. 2 Corinthians 7 verse 1. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, therefore since we have these promises, dear friends, let us purify ourselves from everything that contaminates body and spirit, perfecting holiness out of reverence for God. Anasema let us purify ourselves from everything that contaminates body and spirit. Kitu kimoja ambacho kina stand out hapa ni kwamba your spirit can be contaminated. Mwili wako na roho yako vinaweza kuwa contaminated. Na vikishakuwa contaminated, juzi tulisema kwamba Mungu ni nani? Ni roho, na wale wamwabuduo inawapasa kumwabudu kwa sauti ya kwanza na ya pili, si ndio? Inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kama roho yako ikiwa contaminated, unafikiri utampa Mungu ibada yenye quality? Utaingia kwenye ile kundi la ibada zisizo na nini? Na maana Mtume Paulo alisema itoeni miili yenu. Kwa kama hakuna purification of body and spirit, maana yake tumefeli test ya kwanza Paulo aliyeweka. Kwa hiyo tutatoa ibada, lakini itakuwa ni ibada isiyo na maana. Sasa kizuizi cha kwanza na kikubwa kwenye ibada ya kweli ni contamination. Contamination of the spirit and body. When your spirit is contaminated, you cannot worship God in truth and spirit. Kwa mfano ukaangalia pornography halafu ukaja ibadani. Najua kuna mtu ambaye ana experience. Kwa mfano ulivyoangalia pornography the last time, labda ilikuwa mwaka labda 2000 uko ukiwa labda darasa la pili, ni siku nyingi sana. Lakini ulivyokuja kanisani wakati wa ibada, wakati wa kuabudu, ulivyofumba macho uliona nini? Ulimuona Bwana, si ndio? Contamination. Spirit yako imekuwa contaminated. Nishakutana na cases, mtu ananiambia mbona nikiangalia watu naona watu, anambia tangu nimeanza kuangalia pornography Nikitembea barabarani naona watu bila nguo. Yaani hapa wote tumevaa nguo, lakini akija mtu hapa anatuona okay. Hiyo ni nini? Ameanza kufanana na nini? Jana tulisema you resemble what you worship. Ameanza kufanania sanamu. Yaani kuna veil tu imeondoka kwenye macho, akimwangalia mtu anamwona mtu bila nguo. Unafikiri ukiona watu bila nguo utamwabudu Mungu katika roho? Huwezi kumwabudu Mungu katika roho kwa sababu ya roho yako imekuwa contaminated. Kuna contamination ambayo imetokea, na kwa mujibu wa tafiti, yeye ni madaktari, we can find out this. Wanasema video moja ya pornography au picha ya ngono ya uchi inakaa kichwani kwa miaka sio chini ya 3. Sasa fikiria kwa miaka 3 yote ukifunga macho au ukiwa tu kuna muda tu ukitaka tu kuwa serious na shetani alivyo, ukitaka tu kuwa serious na Mungu anakukumbusha. So umemtunzia vitu vyake humo ndani. Kwa anakuwa tu anachukua kimoja kimoja anakukumbusha. Unakumbuka hiki hapa? Na hiki na hiki. Kwa hiyo akisha shetani anachotafuta anatafuta tu kukupotezea muda. Yaani akichukua miaka yako 3 hiyo ni mingi sana. Hiyo ni mingi. Akikuzuia usimwabudu Mungu for 3 years, huo ni muda mrefu sana. Huo ni muda. Kwa hiyo utapishana na sauti ya Mungu hapo. Kuna quality yako wewe ya maisha, purpose, kusudi la Mungu kwa miaka 3 utakuwa unabahatisha. Unabahatisha. Kwa hiyo you have to keep your heart pure. You have to keep your heart pure. You have to guard your gates. Ni kitu gani kinachoingia kwenye macho yako? Kitu gani kinachoingia kwenye masikio yako? Kwa sababu hivyo ndio vinavyoenda kwenye moyo wako na vinaenda either kuusafisha au kucontaminate. Kinachosafisha moyo ni neno la Mungu. Ndio anaitwa maji. Hayo ndio yanasafisha moyo. Ibada kama hivyo. Ukija hapa saa hizi ulivyosikiliza neno hapa, ukitoka hapa utajisikia msafi sana, kwa sababu neno linasafisha. Lakini kuna vitu ambavyo vina contaminate. Sasa you have to, unafikiri kwa nini Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo? Kwa nini? Kwa sababu huko ndo zinakotoka issues of life. Yaani shetani anajua akicontaminate hiyo chemchemi hiyo, hiyo ndo chemchemi ya uzima. Kwa hiyo akishai contaminate hiyo, maana yake hautakuwa na ideas. Mojawapo ya side effects kwa mfano za mtu ambaye amekuwa na porn addiction. Nimekuwa nikikutana na cases ya mtu ananiambia, brother, tangu nimeanza kuangalia pornography creativity yangu imekufa kabisa. I can't think, I can't be creative. Nini ambacho kimekuwa affected? Chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima imekuwa affected. Kwa hiyo unavyoilinda hii chemchemi inakusaidia wewe kumwabudu Mungu, lakini kupitia hiyo ibada, yani moyo wako ukiwa fresh muda wote, ukawa umejaa roho muda wote, ukawa umeguard your gates, hakuna contamination, utashangaa jinsi ambavyo ideas zitakuwa zina flow. Utashangaa jinsi ambavyo creativity yako itakuwa ya kiwango cha juu, hata uwezo wako wa kukumbuka vitu vya darasani. Unajua kuna mtu unafikiri huna akili, kumbe tu issue ni kwamba umejaza vitu vingi sana ambavyo sio vya msingi. Kwa hiyo hata GB zenyewe za kichwani zinapambana kweli. Lakini kumbe ukiondoa hayo mambo ukajaza neno, utashangaa kumbe mbona GB zako zinatosha kuweza kuweka vitu vya msingi pia. So make sure your spirit is fresh all the time. Your spirit has to be fresh. Kwa sababu huko ndo maisha yanako flow. Maisha yana flow kutokea rohoni kwako. Kutokea rohoni kwako. Maisha yana flow kutokea rohoni kwako. Muda wangu ambao chairman alinipa naona umeisha. Unless mkiwa hamna maswali nitaendelea kwa dakika 5 zingine. Naomba tupate maswali kama mawili matatu hivi. Au nimeongea vitu vigumu sana leo.
Jana ulizungumza ukasema Wakristo tulioko kanisani sasa ndo tunaoharibu Ukristo. Kwa hiyo mimi binafsi nilikubaliana na hii statement, nikaondoka nafikiria, lakini majibu ambayo nimepata naona kama hayajanitosha. Naomba unisaidie na utusaidie sisi kama Wakristo ambao tunaenenda katika zile za wazee, zile wazee wetu walikuwa wanaenda nao, tunauharibuje Ukristo wa kweli sasa hivi?
Sawa sawa, swali zuri sana. Jana tulikuwa tunaongelea context ya kurithi imani. Sasa imani hii ya Kipentekoste hii sio imani ya kurithishana. Hii ni imani ambayo inamtaka kila mtu akutane na Yesu mwenyewe. Kwa changamoto yetu kubwa sisi tuliokulia kanisani ni kwamba we can play church. Hivi unajua saa hizi mimi wanangu wananena kwa lugha sasa hivi. Hawajabatizwa katika Roho Mtakatifu, lakini wanatuiga mimi na mke na mama yao tunavyonena. Kwa hiyo kuna siku naambia mwanangu, so you have to be baptized in the hospital so you can speak in tongues. Akasema in tongues like this. Anaanza kudemonstrate, akamwambia sasa sio hiyo, hiyo ni ya kuigiza. Sasa unafikiri kuna kitu utamdanganya kuhusu kanisani? Yaani pigo zote za chache anazijua. Sasa hatari ya hapo, hiyo ni tofauti na wazazi wetu ambaye alikuwa anaabudu mizimu alafu akakutana na Yesu. Yaani encounter yake inakuwa ni real. Lakini changamoto yetu ambayo sasa inabidi tuishinde ni kwamba tumekulia Sunday school, maandiko tunayajua, mambo ya kanisani, taratibu za kanisani tunazijua, tukupa uongoze ibada hapo, yaani hamna kitu ambacho hujui. Lakini tuna hatari sasa ya kujikuta imekuwa dini, yamekuwa ni mazoea. Kwa tunajikuta moto. Unajua, kwa mujibu wa tafiti, kila mara imani inavyobadilisha mikono, nikisema kubadilisha mikono si mnanielewa? Yaani inavyotoka generation moja kwenda generation nyingine. Yeye ni madaktari, Kiswahili kigumu. Imani inavyobadilisha mikono, kuna kitu huwa kinapungua kwa mujibu wa tafiti. Kwa mfano, imani inavyotoka kwa baba yangu kuja kwangu, nisipokuwa intentional, naweza nikajikuta nimepokea. Baba alipokea, aliponywa. Babangu mimi aliponywa sukari ile ya lifestyle, ni type gani? Type 2. Baba alipona instantly alivyookoka. Mama alikuwaga anaisha damu tu, yani amepimwa vipimo vyote vimekataa. Siku alivyookoka, alivyosema amina, akasimama, wote wawili wakawa wazima. Unafikiri itakuwa sawa na mimi ambaye sijawahi kupitia jaribu lolote kubwa? Kwa hiyo encounter yao ilikuwa ni, yani walikuwa hawajui Ukristo bila miujiza. Sasa nisipokuwa makini mimi, nisipokuwa intentional, naweza nikajikuta kile kitu ambacho ule utukufu ule walioupokea, mimi sijapokea ule utukufu, lakini mimi wamenipeleka shule ninajua theolojia. So I have theology but there is no power. Na huo sio Ukristo tayari. Kwa sababu Paulo anawaambiaje wa Korinto? Anawaambia kuhubiri kwangu hakukuwa kwa hekima za wanadamu zenye kushawishi akili, bali kulikuwa kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isijengwe kwenye hekima za wanadamu, bali kwenye nguvu ya Mungu. Kwa kuna dynamic ya power encounter. Kwa changamoto yetu sisi hapa ni kuhakikisha kwamba pamoja na advantage tulionayo ya kuzaliwa kanisani, tunakutana na Yesu kibinafsi. Bila hivyo tutaufanya Ukristo utakuwa dini. Tutaufanya, kasoma historia ya makanisa yote ya Kikristo ambayo yamepoa sasa hivi. Yalianzaga vizuri sana. Yalianza vizuri, yalikuwa on fire, lakini in the process of time vitu vikawa vinapungua kimoja kimoja tu. Niliwaambia the other time kuhusu ile familia kule Marekani ambayo babu alikuwa babu kama wa kizazi cha nne mbele, alikuwa on fire for God, alikuwa anafanya vitu vya hatari kwa ajili ya ufahamu wa Mungu. Alafu baadaye akafa, akaja mtoto wake, akafa, akaja mjukuu wake. Sasa wakaja kuwastadi wajukuu wake wa kizazi cha nne, wakakuta hata kanisani hawaendi kwanza. Yaani kitu pekee ambacho cha Kikristo walichobaki nacho ni kwamba huwa hawatukani. And they don't use curse words. That's the only thing they are left with. Kutokea kwenye moto ule wa babu wa kufanya miujiza na maajabu. Kwa that is our biggest challenge, na tukishinda, of course tunashinda, hatuwezi kusikiza neno kama hili halafu tuwe Wakristo wa mazoea. Kwa tukishinda hapa we are done. We are done. Na changamoto yako wewe kubwa itakuwa sasa ni kuwarithisha watoto wako imani ya moto. Yaani unatakiwa watoto wako uwarithishe imani ya moto kiasi kwamba hata wakipoa bado wanabaki kuwa on fire. Bado wanabaki kuwa on fire. Swali lingine.
Sasa mimi najiuliza kwamba kati ya kukutana na Mungu na kutafuta ufahamu, kipi kinaanza? Inabidi kwanza tuwe kama Paulo ambaye alikutana na Mungu ndio akaanza kutafuta ufahamu, au utafuta kwanza ufahamu ndio utakutana na Mungu?
Asante sana. Biblia inasema kumjua mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ndio kumjua Mungu sasa. Ndio maana kwenye Efeso 1:17 anasema macho ya mioyo yenu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya nini?
Ya hekima na ufunuo, ili mfanyeje? Mpate kumjua yeye. Hakuna ufahamu nje ya Mungu. Kwa hiyo kumjua Mungu ndio ufahamu wenyewe. Kwa kila mara unavokaa na Biblia, unasoma neno, unavomomba Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo, maana yake ndio unapata ufahamu na ndio unamjua Mungu pia, ndio unakutana na Mungu. Kwa sababu unajua Mungu yuko kwenye neno lake. Yaani haya maandiko ndio neno. Biblia inasema neno alifanyika mwili akafanyaje? Akakaa kwetu. Yaani maandiko ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiinteract na scripture ukapata revelation ya neno, tayari unakuwa umepata depth kwenye kumjua Mungu na ita affect ibada yako. Ukisikiliza neno kama hivyo, ukasikiliza mahubiri kama hivyo, ukaja ibadani, hapo unakuwa ndio unaendelea kupata ufunuo wa Mungu ni nani na unaendelea kukutana na Mungu. Kwa hivyo vitu vinaenda pamoja. Vinaenda pamoja. Na bila kukutana na Mungu huwezi kupata ufunuo, kwa sababu unamhitaji Roho Mtakatifu pia aweze kukupa mafunuo. Unaweza ukajua Biblia sana afu ukawa Mungu humjui, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayekufungulia. Ninaamini kwamba katika siku hizi zote tatu kuna kitu fulani cha kimungu ambacho umekipata na kitakufaa. Umekipata na kitakufaa. Nataka tu utumie nafasi hii kumuomba Mungu akusaidie, akuwezeshe. Neno la Mungu limekuja na nguvu ya kulifanya liwe halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwambie Mungu, napokea neema ya kunisaidia, neema ya kuniwezesha kuweza kuwa mwabudu halisi, ili niweze kuwa vile ambavyo Mungu amekusudia uwe. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa neno lako la uzima. Asante kwa kusema nasi, asante kwa kusema na maisha yetu, asante kwa kusema na mioyo yetu Bwana. Umesema wewe unatufundisha ili tupate faida. Bwana, asante kwa kutufundisha kwa siku hizi zote ambazo tumekuwepo hapa. Ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya kila mmoja, neema iwezeshayo katika jina la Yesu. Ufahamu huu wa kimungu ulioingia katika akili zetu Bwana, ukaupige muhuri kwa Roho wako Mtakatifu, ukayashepu maisha yetu kwa jina la Yesu. Neno hili Bwana likayashepu maisha yetu, likayashepu mawazo yetu, likashepu akili zetu na ufahamu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Bwana ikatupe hatua nyingine ya kukujua wewe, ya kukupenda na kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba baraka yako juu ya kila mmoja aliyesikia katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, wote tuseme amen.